Nawapenda sana wanamuziki wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie.
Nzuri.
Yaani nyinyi nawachukulia kama wote ni watoto wangu.
Ndio.
Nikishukuru pia sana kwa umati uliofika leo mahali hapa. Kitu kikubwa ni upendo ambao mwanangu Albert Mangweha alikuwa na upendo kuanzia kwenye familia, na nadhani upendo wake pia pamoja na wanamuziki wengine wa Bongo Flava pamoja na hawa Bongo Movie ndio umeweza kutukusanyika mahali hapa na kuweza kufanikisha tukio hili kubwa. Asante Steve pamoja na kundi lako lote la kamati iliyoandaa shughuli hiki kilichotokea siku ya leo. Nikiwa na maana Mungu aendelee kuwabariki katika kazi zenu zote, wanamuziki wote. Mwakani Mwenyezi Mungu akiendelea kutujalia likafanikiwe zaidi ya siku hii ya leo. Asanteni sana, nawapenda sana, tuendeleze upendo.
Mama, asante sana.
Jamani, kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi kwa mila yetu ya Kihaya tunasema ayango bumo na ijalole, nikiwa na maana anayekataa umoja aje aone roi muume. Kwa kweli kwa leo nimefarijika, nimefurahi sana. Napenda kumshukuru Mungu wangu aliyetuwezesha wote kufika hapa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Steve Nyerere na kamati yake kwa ubunifu waliofanya na kwa maono waliowaona wakafanikisha jambo hili. Tumefarijika sana, tumefurahi sana. Mungu awabariki akawaongeze maono. Asanteni.
Asante Mama Kanumba.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wastara Juma au Wastara wa Sajuki. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao mmeacha kazi zenu mkaja hapa kwa ajili yetu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia nguvu zake kwa ajili yetu sisi wasanii. Amekuwa akituwekea miundombinu mbalimbali ili tusirudi nyuma na tusishindwe kufanya kazi zetu za sanaa. Asante sana mama, na Mungu akubariki na uendelee kuidumisha amani ya Tanzania. Pia nimshukuru Steve Nyerere na kamati yake, lakini shukrani yangu kubwa kwake kwa sababu hii ni kama mara ya tano mimi nahudhuria kila mwaka. Amekuwa akifanya ili tamasha kwa nguvu yake yeye mwenyewe peke yake, lakini lengo lilikuwa ni kuenzi wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini leo ameweza kulifanya kwa ukubwa na kushirikiana na watu mbalimbali. Hii yote kwa sababu ya uvumilivu wake na nia yake ya kulifanya hili jambo, ambapo kuna watu wengine wana uwezo lakini hawakufikiria kufanya kitu kama hiki, lakini yeye amefikiria na ameona lina umuhimu sana kulifanya kwa kila mwaka. Asante sana Steve.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyosimama mbele yenu nafikiri wadau wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa tasnia ya sanaa ya uigizaji na waimbaji, mnanifahamu kwa jina la Beni. Halikadhalika mnaweza mkanifahamu kwa jina la Selengo na majina mengine halikadhalika. Na nipende kutoa pia ufahamisho mwingine ili wasionifahamu waweze kunifahamu. Mimi ni mjukuu wa kwanza kabisa wa marehemu Rajabu Atia Kibwana, halikadhalika kama Mzee Pwagu. Mimi ndio mjukuu wake wa kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa niaba ya familia nisimame hapa kuwashukuru ama kuwapongeza wale wote waliofanikisha jambo hili na kulisimamia mwanzo mpaka mwisho lilipofikia hapa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya familia ya Rajabu Atia Kibwana ama Mzee Pwagu, kwa uongozi ama jemedali mkuu wa nchi yetu, mama yetu kipenzi Mama Samia, kwa kuweza kusimama kidete nasi kama wasanii na kutoa ridhaa ya kulifanikisha hili kufanikishwa.
Chini ya uongozi wa Steven ama Steven Nyerere. Kwako nikupongeze damu yangu, niseme umbile sio akili. Sio kwamba kuwa kama JB ndio unaweza kawa na akili au kuwa kama Peter Msechu ndio unaweza kawa na akili kama kugundua vitu kama hivi. Zamani nilikuwa nakataa umbile lako, lakini sasa hivi napenda kufanana kuwa kama wewe. Umbile lako linanifanya niwe mbunifu na mimi kama wewe. Umbile lako nimelikubali. Hongera sana Steve, na Mungu akutie nguvu. Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho kwenye hili. Nafikiri hata huko waliotangulia wako sambamba na sisi. Tuko pamoja. Nashukuruni sana ndugu zangu.
Ni Maginga, mtoto wa Maunda Zorro. Nimesimama mbele yenu hapa kuwashukuru kwa siku ya leo na kwa dua hii ya leo. Asanteni.
Asante na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Taji Mbaraka Mwishewe Mwaruka, mtoto wa marehemu Mbaraka Mwishewe. Nasema nashukuru, nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Nashukuru sana kwa jambo hili na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ili lizidi kuendelea. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Mohamed Mpakanjia, ni mtoto wa Amina Chifupa na Mohamed Mpakanjia. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu ambaye ametuwezesha leo siku hii tumekutana na tunawakumbuka mashujaa katika tasnia hii ya sanaa nchini. Napata hisia mchanganyiko, furaha na huzuni, maana siamini miaka 17 imepita, lakini bado wazazi wangu wanakumbukwa wote, baba na mama. Siwezi kuwazungumzia manake CV yao inajieleza kipi walifanya kwenye sanaa. Ningependa nitoe shukrani za dhati kwa anko wangu Steve Nyerere, lakini kwa anti yangu pia Mona Lisa kwa kunipigia simu na kunipa taarifa hii njema kwamba tutakuwa tunakumbuka wazazi wako kama miongoni mwa washujaa waliofanya kazi nzuri katika.
Habari za jioni. Mimi naitwa Samuel Love, ni mtangazaji wa EFM na TVE. Natoka EFM kwenye kipindi cha Genge pamoja na Funga Mtaa, na kwenye TVE tuna kipindi kinaitwa Singeli Freestyle. Sisi ni watangazaji ambao tumeamua kuipambania Singeli kuanzia mwanzo kabisa, kuitoa mtaani na kuileta juu. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa upande wetu sisi watu wa Singeli, lakini pia muziki wa mnanda na mchiriku. Mwanzoni hapa kwenye documentary ambayo iliwekwa alionekana Jackie Simela, yeye ni muasisi wa muziki wa mnanda. Yes, lakini nyuma ya Jackie Simela kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamefanya mambo mengi kwenye muziki wa mnanda, ikiwemo Baba J ambaye wimbo wake pia ulipigwa hapo wa Asha, na watu wengi sana. Kwenye familia ya Singeli kuna watu wengi pia ambao wametangulia mbele za haki, lakini moja kati ya watu ambao tunawakumbuka na kutambua mchango wao ni producers, producer Moma, lakini pia producer D ambaye pia ameshiriki kufanya kazi nyingi za Singeli. Kwa hiyo kwa niaba ya wadau ambao wanahusika na muziki wa Singeli, nimeongozana hapa na meneja Kandoro, meneja Maneno, RDJ Autorun. Tunapenda kutoa shukrani kwa waandaaji Steve Nyerere na wote ambao wameandaa hii, lakini pia kubwa zaidi tunamshukuru Francis Caesar Majizo kwa kuhakikisha muziki wa Singeli unakuwa biashara, muziki wa mnanda pia unakuwa biashara. Kwa niaba ya familia ya Singeli, mnanda pamoja na mchiriku, nashukuru sana.